Kiapo cha utii. Mimi Nixon Simon John naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Nixon Simon John naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe na popote nitakapopangiwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Nixon Simon John naapa kwamba katika kazi yangu ya ukuu wa wilaya kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kitakachofuata sasa ni kiapo cha maadili.
Tutaenda sasa hivi kaka. Twende kaka.
Nixon Simon, mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Nafikiri mmemsikiza mkuu wa mkoa wa Pwani Kunenge ameshatoa maelekezo ya vitu vya kwanza ambavyo tutakwenda kuanza navyo. Kwanza sisi kama wakuu wa wilaya inapaswa kufanya kazi kama timu, lakini tunapaswa kutatua kero za wananchi, haswa kero za migogoro ya ardhi ambazo zimebainishwa hapo, na kila mmoja pia anapaswa kuibuka na vipaumbele vya wilaya yake. Kwa hiyo nafikiri baada ya muda na mimi nitakuja na vipaumbele vya wilaya yangu, lakini tuko hapa kutekeleza ilani ya chama ambapo lengo lake ni moja tu, kuletea maendeleo wananchi. Kwa hiyo nataka tutumie uwezo wetu, muda wetu, talanta zetu, tushirikiane kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo kwa wananchi wa mkoa wa Pwani na Kisarawe kwa ujumla wake. Kwa hiyo nafikiri mwanzo wa kazi utaanza na hayo maelekezo ambaye ameyatoa mkuu wa mkoa. Lakini kama alivyosema, sisi pia tutatumia uwezo wetu, experience zetu kuleta mambo mapya na utekelezaji mpya. Kwa hiyo nafikiri hayo sitaki kuyaongea, yatajionyesha zaidi. Na ametoa rai kwamba tujifunze kwa haraka. Kwa hiyo mimi napenda kujifunza, nitajifunza na tushirikiane. Jibu ya kila kitu kama alivyosema, lakini mimi nikifahamu, nikichanganya na maarifa yao, nikichanganya na ujuzi wao, experience zao, kwa pamoja naamini tutapata majibu mengi ya changamoto za Kisarawe. Asante.
Labda unaweza ukatuambia vipaumbele vyako hata vitatu, hasa ni nini ukifika katika wilaya ya Kisarawe?
Vipaumbele vimeshatolewa na mkuu. Kwa hiyo lazima nifike, na tumeambiwa kwamba tutengeneze vipaumbele. Kwa hiyo lazima nifike, niangalie nini kiko wapi, kimefikia wapi, ilani inasemaje, taasisi na sheria zinasemaje. Baada ya muda na mimi sasa ndo nitakuja vipaumbele vyangu, kwa sababu tunatekeleza ilani, tunatekeleza miradi, tunatekeleza mipango, lakini tumeambiwa na sisi binafsi tuje na vitu vyetu. Kwa hiyo vitu vyangu nafikiri kama baada ya mwezi nitawapa direction yangu, lakini kwa sasa naenda kuanza na maelekezo aliyotoa mkuu wa mkoa, ambao pia ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu. Ndio kitu ambacho nitaanza nacho.
Niki, wewe ni semi public figure, ni msanii, watu wengi wanakujua, umeimba vitu vingi na umeelimisha jamii kwa njia mbalimbali. Nini hasa unatuambia hapa wasanii wale wadau wako katika swala la muziki?
Wadau wangu swala la muziki, mimi sasa hivi nimekuwa ni kiongozi, lakini nimekuwa pia ni kiongozi kwenye sanaa. Kwa hiyo mchango wangu wa sanaa utaendelea kuwepo katika ajenda zote za sanaa, za kitaifa, za kimikoa na za kiwilaya. Kwa hiyo yale yote nilikuwa nayafanya nitaendelea kuyachangia na nitatumia nafasi yangu niliyopata, kama kuna ambalo naweza nikalifanya kwa ziada zaidi, kwa hivyo nitalifanya kwa ziada zaidi. Asanteni.
Niki, swali moja la mwisho. Moja kati ya nyimbo zako ambazo uliwahi kuimba, uliimba kuna wimbo unaitwa Sitaki Kazi.
Okay.
Una nini cha kuongelea kwenye?
Unajua msanii huwa unaongea kulingana na kile ambacho kipo kwenye jamii. Kwa hiyo wakati nafanya wimbo wa Sitaki Kazi, tu wote tunatambua kwamba vijana mnapoingia kwenye maisha kuna ambao watapata kazi Na kuna ambao hawatapata kazi. Wale wanaopata kazi, ukifika kazini kama hapo umeona tumepewa miongozo, tumepewa kanuni, tumepewa taratibu na kadhalika. Lakini kuna wale ambao walikuwa hawatapata kazi. Kwa hiyo Sitaki Kazi ulikuwa ni wimbo wa kutoa miongozo, kutoa hamasa, kutoa hari, kuonesha kwamba inawezekana, kwamba kama umekosa kazi unaweza pia ukatafuta ajira. Na mimi kwa miaka mingi nilikuwa nimeishi hiyo hamasa. Kwa hiyo mimi ni msanii na kazi ya msanii ni kuchora picha ambayo ipo kwenye jamii. Kwa hiyo ni kweli kwamba sisi ambao tunaingia kwenye kazi tuna miongozo, tuna taratibu na kanuni na kadhalika. Lakini wale watu ambao wanaingia kwenye kujiajiri walikuwa wanahitaji wimbo kama Sitaki Kazi. Mshanielewa?
Kidogo basi aga hapo.
Jamani, asanteni sana, karibuni, karibuni sana Kisarawe.
Kidogo.
Uteuzi wa mumeo au umeupokeaje kama mwanafamilia?
Mimi nimeupokea kwa furaha kubwa sana na nimefurahi sana sana. Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan amemwamini Nikki wa Pili au Nixon Simon kuwa DC wa Kisarawe. So nimefurahi sana.
Kuna watu ambao hawamfahamu Nikki vizuri, wanamuona kwenye mziki, lakini hiyo ni upande mwingine kabisa wa uongozi na hatukuwahi kumuona akiwa kiongozi. Wewe ni mtu ambao unaishi naye, tunataka kufahamu vitu ambao hatuvijui kuhusiana na Nikki ambavyo vinambeba katika swala zima la uongozi.
Nikki ni very smart person. Kwanza ni mtu ambaye ana msimamo sana sana sana. Yaani Nikki akisema kitu it's very hard kukigeuza. Yaani ni mtu ambaye anatimiza ahadi zake pia. Pia ni mchapakazi, ni mwadilifu, ni mnyenyekevu, anaheshimu kila mtu, mkubwa, mdogo. So ni kijana mzuri sana.
Si tutegemee vitu gani kwenye swala la uongozi kutoka kwa Nikki? Mabadiliko gani ambayo unaamini yatafanyika kwa haraka na unavyomfahamu?
Nikki mimi nimwombe tu Mungu. I believe kwamba kuna vitu yeye mwenyewe atakuwa ameviweka na amevipanga na atavipokea kutoka kwa uongozi mzima wa Kisarawe. So tutegemee atakuwa kiongozi bora, yes.
Ile siku ya uteuzi alikuwa wapi Nikki? Wewe ulikuwa wapi wakati mnapokea hii taarifa? Na mlikuwa mnajua labda watu wanaweza kuhisi labda mlitonywa ukapigiwa simu na nini?
Nikki alikuwa na marafiki zake. Lakini pia mimi nilikuwa narudi nyumbani, so alinipigia, nilikuwa na mtoto, so tukamfuata alipo kumpongeza.
Motion moment ilikuwaje?
It was emotional of course, yani tulishukuru sana sana, yes.
Akiwa nyumbani waga anakupigia story, labda mimi kuna siku tukacha ambazo naongea kwenye media, wewe sasa kwamba mimi natamani kuja kuwa hivi kwenye uongozi, nifanye hivi hivi na hivi.
Baba Zuri naona alisema publicly kwamba in the years to come ana ndoto ya kuwa rais. So kikubwa ni kumwombea tu, na hii ngazi aliopewa ya UDC ni sehemu nzuri sana ya kumpima ili kumwandaa pia kwenda kwenye uongozi mkubwa zaidi.
Wewe kama mke wake sasa tunataka kujua una play, yeah, of course ndio mke hivyo hivyo. Una play part gani?
Mimi namuencourage, namuombea sana sana, najaribu kuwa mama bora, najaribu kuwa kumsaidia, yani kama girlfriend yoyote mwingine au mchumba yoyote mwingine, yes.
Ulitarajia kukutana na mwanaume ambaye atakuja kuwa kwenye uongozi wa serikali?
Hapana.
Imekuwa surprise, eh?
Yes, unajua maisha pia ni surprise. So vitu vinakuja with surprise.
Unahisi sasa utabadilisha mfumo fulani wa maisha ambao ulikuwa unaishi zamani?
Yes, majukumu mapya yanakuja na vitu vipya. Yes.
Kuna vingine na tunaweza kufahamu labda utaviacha kabisa.
Bado sijajua lakini I believe itakuwepo.
Okay.
Yes.
Tukutakie kila la heri sana.
Asante sana.